Wa Jamii, nina Habari Leo, nina Tanzania Daima sauti ya watu, nina Uhuru ukweli daima, nina Majira gazeti huru la kila siku, nina Jambo Leo sauti ya jamii na nina Mwanaspoti. Kwa kwanza basi nianze na Mwananchi ambapo habari kubwa inasema Rais Magufuli ajibu mapigo, awashukia watu wanaokosoa staili ya utumbuaji majipu, asema ili mradi waliiba hadharani watatumbuliwa hadharani. Habari inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Warioba asema anayofanya rais tulimwandalia bunge likafuta. Habari kwa undani zaidi inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Wabunge CCM waichachafya serikali. Habari inapatikana huko ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Na kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili kuna habari inayosema maofisa balozi 79 kati ya 234 kurejeshwa nchini. Anavyofanya JPM tulimwandalia bunge likafuta, asema Warioba. Ofisa elimu hajui shule yake, ampoteza waziri. Na kuna habari nyingine inasema ACT Wazalendo yasaka katibu mkuu mwingine. Habari hizi kwa undani zaidi basi tutazipata kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Na kwa upande wa habari picha inamuonyesha Rais John Magufuli akisalimiana na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mtwara Mohamed Sinani baada ya kuzungumza na wenyeviti na makatibu wa chama hicho na mikoa na wilaya nchini jijini Dar es Salaam jana, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Nikiweka pembeni gazeti hili la Mwananchi, kwa upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema wanaotetea majipu tutawatumbua, asema Magufuli. Wanasema eti nimefanya kosa, walioibia Watanzania hadharani lazima watatangaza hadharani mateso waliowapa Watanzania mamilioni kwa kuibiwa na hawa wachache, lazima na wao waanze kuyapata hayo hayo. Habari hii inaendelea huko ukurasa wa 4. Balozi Sefue afunguka kuondolewa Ikulu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. CCM ya bwagwa unaibu mea da. Habari inapatikana ukurasa wa 29. Kwa upande wa kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe kuna habari inasema RC aagiza mashamba yote ya bangi yalimwe alizeti. ZEC CUF zavutana fedha za dhamana kwa wagombea. Lowassa aibua zogo bungeni. Na kuna habari nyingine inasema mshahara wa Magufuli sasa waibukia bungeni. Habari hizi kwa undani zaidi basi utazipata kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kama unavyoweza kuona hapa. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Nipashe, kwa upande wa gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema kesi ya Magufuli yatinga bungeni. Wabunge watengua kanuni za muda wa majadiliano, wawataka Watanzania kufuata nyayo kwa mafanikio, waukubali mpango wa maendeleo, wasema utafanikiwa. Habari hii kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Warioba alonga uchaguzi 2015, habari hii pia inapatikana ukurasa wa 2. Majambazi waua wateja wakipora supermarket, habari hii inaendelea ukurasa wa 2 pia wa gazeti hili la Habari Leo. Na kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili kuna habari inasema kesi ya Magufuli yatinga bungeni, Warioba alonga uchaguzi 2015, Rais hawezi kujipunguzia mshahara. TAKUKURU kusaka watumishi hewa Pwani na Kilimanjaro. Habari hizi kwa undani zaidi utazipata katika kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo. Na habari picha inamuonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akisalimiana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Lindi Ali Mtopa alipokutana na wenyeviti na makatibu wa chama hicho wa mikoa na wilaya Ikulu jana jijini Dar es Salaam, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Nikiweka pembeni gazeti hili la Habari Leo, gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu inasema mapya ya Lugumi ilifanya udalali polisi, mradi utekelezwe na Wamarekani. PAC yaifikisha kwa spika. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3. Magufuli anapenda misifa, asema mbunge. Hoja ya mshahara wake yazua gumzo bungeni. Habari inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na kwa upande wa kurasa za ndani wa gazeti hili kuna habari inasema ubaguzi wa JPM wa wakera Ukawa. Mabalozi maofisa 79 kurejeshwa nchini. UDA mikononi mwa Ukawa. Ukawa wapata naibu meya.
Habari hizi utazipata katika kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na kwa upande wa habari, picha inamuonyesha naibu meya wa jiji la Dar es Salaam Musa Kafana kupitia CUF akicheza dansi na mbunge wa Ubungo Said Kubenea, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Tanzania Daima, kwa upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema mwekezaji ajenga rumande hifadhini. Wananchi waangua kilio kwa DC, mbunge wakielezea mateso, mkuu wa mkoa amkataa. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Jaji Warioba amunga mkono Rais Magufuli. Habari inapatikana ukurasa wa 4 pia wa gazeti hili la Uhuru. Kwa upande wa kurasa za ndani, ukurasa wa pili, Hapi Polepole watema cheche, waelezea mikakati yao katika nyadhifa zao mpya. Makonda Mulongo wa wakabidhi vitendea kazi. Habari kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. JPM awapongeza wenye viti makatibu wa CCM kwa kufanikisha uchaguzi mkuu. Hakuna ubaguzi fedha za Magufuli, asema Jenista. Sheikh Jalala ampongeza JPM kwa kupambana na ufisadi. Mahakama kutoa uamuzi kesi ya Kitilia. Na habari nyingine nasema Marekani yatambua kosa lake Dovutwa. Habari hizi utazipata katika kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na kwa upande wa habari, picha inamuonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akizungumza na mwenyekiti wa mkoa wa Lindi Mzee Ali Mtopa wakati wa mkutano wake na mwenyekiti na makatibu wa CCM wa wilaya na mikoa jana Ikulu, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa inasema Ukawa wazidi kuitikisa CCM, diwani CUF aibuka kidedea, CCM yaachiwa mbali. Habari kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watumishi 105 kupelekwa ofisi ya balozi nje ya nchi. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na kwa upande wa kurasa za ndani, majambazi siku zao sasa zimekwisha, asema Siro. Ofisa utumishi Mwanga atumbuliwa jipu na RC. JPM usilegeze msimamo wa MCC Dovutwa. Habari hizi kwa undani zaidi tutazipata katika kurasa za ndani za gazeti hili la Majira. Kwa upande wa habari, picha inamuonyesha Dr. John Magufuli akizungumza jambo na mwenyekiti wa mkoa wa Lindi CCM Mzee Ali, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni gazeti hili, kwa upande wa gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, habari kubwa inasema wabunge wataka rais akatwe kodi, TAKUKURU waanza kumchunguza Kabwe, Warioba aibua tena mgombea binafsi. Habari kamili utapata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo. Na kwa upande wa kurasa za ndani, hatma ya Lugumi kujulikana kesho. Tanzania kinara uhuru wa habari Afrika Mashariki. Majambazi yaua watu 4. Habari hizi kwa undani zaidi utazipata katika kurasa za ndani za gazeti hili la Jambo Leo. Na habari picha inamuonyesha Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kama unavyoweza kuona hapa. Na nikiweka gazeti hili pembeni, linanipa wasaa wa kupata habari za michezo. Nikianza na gazeti la Mwana Sport, kuna habari inayosema saba Simba wamtibulia Aveva, kazi ipo kweli kweli. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Yanga hii haitaki hasira, Ngoma awalaza El Ahli na viatu, waongola waweseka, Luizio kuanza na Waarabu. Habari hizi utazipata kurasa za ndani za gazeti hili la Mwana Sport. Na habari nyingine inasema sorry brother, Rashford amkimbiza Rooney, sasa kucheza kiungo Manchester United. Kwa undani zaidi wa habari hizi utazipata katika gazeti lako la michezo la Mwana Sport. Na kwa upande wa gazeti la Mwananchi upande wa michezo, matatizo Simba ni zaidi ya kesi, Yanga watakiwa kujiongeza kiakili, Farid asaka ulaji Hispania. Na kwa upande wa kurasa zake za ndani za mchezo kuna habari inasema Mgosi aomba mshikamano Simba Sports Club, Coastal yainua kuiduaza Yanga, Chambua atoa wito club za VPL.
Kwa habari zaidi utapata basi kurasa za michezo za habari za gazeti hili la Mwananchi. Na kwa upande wa gazeti la Nipashe upande wa michezo kuna habari inasema kiwango Yanga Football Club cha wakuna wadau, pamoja na kutupwa nje ligi ya mabingwa Afrika na El Ahly ya Misri, lakini kiwango kilichoonyeshwa na wawakilishi hao wa Tanzania kimewakuna wengi. Kwa habari zaidi inaendelea ukurasa wa 39 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema Everton haijaishinda Anfield miaka 17. Habari hizi kwa undani zaidi utazipata katika kurasa za michezo za gazeti hili la Nipashe. Na kwa upande wa gazeti la Habari Leo, Yanga sasa na Waangola si CAF. Nape aingia TFF marekebisho ya katiba. Habari hizi utazipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo. Na kwa upande wa Tanzania Daima, Yanga yaangukia kwa Waangola. Habari hii utaipata kwa undani zaidi ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima kwa upande wa michezo. Kuna habari nyingine nasema Azam Football Club sasa nguvu zote kwa Mwadui. Agizo la bei BTM la pigwa danadana. Faridi Musa kujaribu zali la Liga. Habari hizi tutazipata kwa undani zaidi katika kurasa za michezo za gazeti hili la Tanzania Daima. Kwa upande wa gazeti la Uhuru, kesi ajibu mapigo. Nature aonya wasanii, Stewart amgeukia Julio. Habari hii inapatikana ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema Yanga yapewa Esperance. Habari hizi kwa undani zaidi basi utapata katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Uhuru. Na kwa upande wa gazeti la Majira, Yanga kuwavaa Esperance ya Angola. Mazembe yavuliwa ubingwa Afrika. Hasira zote kwa Coastal Jumapili. Kwa undani zaidi utapata katika kurasa za michezo za gazeti hili la Majira. Na kwa kumalizia basi kurasa za michezo namalizia na gazeti la Jambo Leo ambapo kuna habari inasema Simba kwenda Zanzibar leo, Yanga yapewa wa Angola, makocha wakoshwa kiwango chao. Habari hizi utazipata katika kurasa za michezo za gazeti hili la Jambo Leo.